Karibu sana mtazamaji wa Azam TV. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kuangazia yale yaliyojiri viwanjani katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Namba 10, Jumanne Elfadhili, Tanzania Prisons dhidi ya Polisi Tanzania.
Sasa piga shuti ile pale, unakwenda kukamatwa na mbina, unamtoka tena Fato. Jumanne Elfadhili ni mkaza, anakwenda kuupachika mpira kati.
Unaweza kusema kazi nzuri ya Jeremia Juma Mgunda, alipiga free kick ambayo mlinda mlango ametacha Boniface Mnata, anashindwa kuratisha vizuri Jeremia Juma Mgunda.
Namba 9, Jacob Masawe, Namungo dhidi ya Simba.
Arno Shamte ndi mchezaji ambaye anaweza kupiga mipira namna hii kwa ufanisi zaidi, na amelithibitisha hilo, kuvuka ukuta, lakini kama haitoshi accuracy yake na mpira, nguvu ambayo alikwenda nayo. Ribiola kona kwenye near post! Jacob Masawe chaga mpira unaotanguliza Namungo Football Club. Can't you see that? Pigwa mpira ukaburuzwa kwenye near post, jezi nambari 24 kama mshale, Jacob Masawe akanufaika na pigo la mwendo la Shiza Ramadhan Kichuya. Ngoma imekuwa ngumu, ni chungu lakini dawa.
Namba 8, Nzigamasabo Steve, Biashara United dhidi ya Mtibwa Sugar.
Chibana amecheza ile. Baraka Majogoro Gamba anyunyuza Joseph Mkele ndani ya box. Goal! They level scoreboard. Mtibwa Sugar katika dakika za lala salama, jua likienda kuzama, hapana shaka anakwenda kupata iftar katika utulivu, katika hali ya walau kupata matumaini. Kasimu Mdoe, Steven Siga Masabo amelevo.
Namba 7, Ismail Aziz 'Kader, Geita Gold dhidi ya Azam.
La hatari. Haya, imemwagwa ndani kule, bado weke kwenye mpira, kwenye kamba ule mpira. Ismail Aziz 'Kader akiwanyanyua mashabiki wa Azam baada ya gonga gonga, kosa kosa za hapo na pale, ukamkuta ule mpira Ismail Aziz 'Kader. Angalia, ulitengwa mpira ukababatiza, ukamkuta Ismail Aziz 'Kader kama ameokota dodo tu hivi chini ya mbuyu, baada ya kazi nzuri ambayo imefanywa na Charles Zulu. Kada anakwenda kukwamisha mpira kwenye kamba, amelevel scoreboard 1-1. Mabao yote mawili yanafungwa na wafungaji ambao wamekuwa na kalba na tajriba.
Namba 6, Shomari Kapombe, Namungo dhidi ya Simba.
Enoch Inonga Baka finya ndani, Jonas Mkude, Enoch Inonga tafuta Peter Banda, pasi kisigino ya Meddie Kagere, kataa mwendo, Rally ball ya bado kaa vizuri akilala Yombo mbele Meddie Kagere, Hashim Manyanya yule amepenya ndani ya box, Shomari Salum! Ilulu Stadium, remember the name. Show me the way where the goal is. Oh, lakini ni hali halisi na ndio matokeo. Aliutupa nukta chache tu Mzamiru Yasin akaenda kukandamiza Shomari Salum Kapombe, Sumari wa moto.
Namba 5, Obrey Chirwa, Namungo dhidi ya Simba.
Piga pasi kumwangalia Reliant Lusajo, Jonas Mkude alivyopita nao ni kama aliangaliwa yeye. Kona ya pili hii wanapiga Namungo ya mchezo ya kwanza tu ilizaa bao, hatma iko kwenye miguu ya Lusajo Reliant, lazimisha naye cross tena kwenda na Chirwa. Oh, Chola Obrey Chirwa ni yeye, kimepigwa kichwa katili kikienda mbali na alikosimama Aishi Salum Manula, akajisemea ya nini mie. Mwanzoni mwa mwaka 2000 alikwenda akajitwisha free header, kenda kakandamiza msumari. Mwisho wa siku ni goli ambalo limefungwa na watu wawili, macho ya Reliant Lusajo.
Namba 4, Kibu Denis, Namungo dhidi ya Simba.
Pika kwenye box, Meddie Kagere shindwa kucheza kwa nafasi. Kibu Denis, Kibu! Kibu Denis anaufanya mwezi unaandama tena, ili hali sikukuu tayari. Pilau la Namungo linaingia mchanga, na wao hawakuona hilo likiwa naye, kajiuliza ya nini yeye. Alipigwa mwana kulitaka mwana kulipata. Geuka tu mara moja, Kibu Denis akaangalia lango limekaa vipi, akamuuliza David Mapigano, kisu upo?
Namba 3, Daniel Lyanga, Kagera Sugar dhidi ya Azam.
Zoea Dube wetu yule bado hajarudi, na kweli Dube wa zamani pale hakuachi. George Amani Mpole, pasi matata sana, wanaondoka, weka ndani kule, ni Daniel Ruben Lyanga anawaamsha mashabiki ambao wamejitokeza. Anasahau kwamba alipita hapa, anajaribu kuomba radhi Daniel Ruben Lyanga, lakini wapi, haipunguzi maumivu ambayo wanayapata Azam. Angalia alichokifanya, alikusanya kijiji cha walinzi hivi, akamhadaa mlinda mlango, akamsogeza upande wa pili, akaipiga ile ya chini chini ambayo inakwenda moja kwa moja kuzama kwenye kamba.
Namba 2, David Luhende, Kagera Sugar dhidi ya Azam.
Eric Mwijage na mpira 1 2 3, Luhende, nani atapiga? David Charles Luhende akaiweka ile msumari wa moto umekwenda moja kwa moja kuzama kwenye kamba.
Nambari 1 ni George Mpole, Geita Gold dhidi ya Azam.
Bado anajipanga tena. Haya, George Mpole, Israel na roho ya mtu, tandika ile imekaa kwenye kamba. George Amani Mpole, nilikwambia huyu ni Israel na roho ya mtu. Ilia bao la George Mpole, what a shot! Alivuta moja tu ile, akatisha kama anataka kutoa pasi hivi, akamtazama Ahmed Ali Suleiman Salula, alikuwa anamuita mtu hivi, akamwambia sogea.
Namba 5, Aishi Manula, Namungo dhidi ya Simba.
Tony Haruna Shamte anaweza kuutumia vipi mpira huu? Terminator Haruna Shamte, kataa Aishi Salum, kona, cool as you like.
Namba 4, Hussein Abel, Tanzania Prisons dhidi ya Polisi Tanzania.
Pande huu wa kulia, weka mpira mmoja mrefu kwa cheza mpira anaotoa nje, mlinda mlango Hussein Abel unaenda namna hii, ukataka kama kukatika hivi, lakini akakaa imara mlinda mlango Hussein Abel.
Namba 3, Robert Kisu, Namungo dhidi ya Simba.
Haya, Peter Banda, David Mapigano, what a save! Sijua kina kunguni kiasi gani.
Ameshaanza kuonja joto ya jiwe David Kisu. Quality ya Simba kwenye
Namba 2, Ahmed Ali Salula, Geita Gold dhidi ya Azam.
Wataweza kuziona katika mpira huu. Haya, Mpole cheza uzuri kweli kweli. Ahmed Ali Suleiman Salula aliruka kama
Nambari 1 ni Sebusebu Samson, Geita Gold dhidi ya Azam.
yote mitano. Mudathir cheza uzuri sana mlinda mlango Kola, bado tena mnagana kamata mlinda mlango hapa. Angalia, ilikuwa ni snapshot ambayo ilipigwa na mguu wa kushoto. Rogers Kola naye akaenda akajiweka rehani
Na mkali wetu kwa wiki hii ni mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania na klabu ya Geita Gold, George Mpole, ambaye alipiga bao la kuongoza kwa Geita Gold dhidi ya Azam Football Club katika uwanja wa shule ya sekondari ya wasichana ya Nyankumbu.
nzuri kwa David Kameta Duchu, anauchanja mpira mwingi juu huku, lakini bado anajibiwa na kichwa na Abdullah Salum Kheri, bado anajipanga tena. Haya, George Mpole, Israel na roho ya mtu, tandika ile imekaa kwenye kamba. George Amani Mpole, nilikwambia huyu ni Israel na roho ya mtu. Ala, ameweka kwenye kamba bao la 11 akimzidi Reliant Lusajo, akimkaribia Fiston Kalala Mayele. George Amani Mpole, utamwambia nini? Anaamsha shangwe, nderemo na vifijo kwa mashabiki ambao wamejitokeza wakipata na baraka ile ya mvua ambayo inanyesha uwanja huu wa Nyankumbu. Moja kati ya katibu wa CCM namuona wa vijana wa hapa Geita, naye akishangilia bao la George Mpole. What a shot! Alivuta moja tu ile, akatisha kama anataka kutoa pasi hivi, akamtazama Ahmed Ali Suleiman Salula, alikuwa anamuita mtu hivi, akamwambia sogea, kumbe anacheza na alama za nyakati za mlinda mlango. Akajaa wangu wangu, akautenga mpira pembeni kule ambako anamshinda mlinda mlango Leon Grass Kata. Mpira unakwenda kujaa kwenye kamba. Wanatangulia Geita bao moja wakilipa kisasi kama mechi itamalizika hivi. Wanaamka sasa mashabiki wa Geita Gold.
Goli hilo limemfanya kumpita mshambuliaji wa Namungo Reliant Lusajo, na sasa anamfukuzia kwa karibu kinara wa wapachikaji mabao Fiston Mayele wa Yanga mwenye mabao 12, huku Mpole akiwa na bao 11. Huyu Mpole ni mpole kwa jina tu, uwanjani hana upole kabisa. Mwana gwa kumbeya mwenye mbombo situ. Jicho la kamera yetu limemnasa kocha msaidizi wa klabu ya Namungo wauaji wa Kusini, Jamhuri Kihwelo maarufu kama Julio. Baada ya kutangulia akapiga kwata uwanjani. Hehe! Ah, Julio Alberto Tarantino Pereira. Mpaka kufikia hapo ndiyo mwisho wa Nyavuni kwa wiki hii. Tukutane tena juma lijalo. Eid el Fitri, Eid Mubarak.